Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Renata Mzinga ametoa kauli hiyo wakati akifunga mafunzo ya udereva yaliyokuwa yakiendeshwa mjini Makambako chini ya chuo cha Future World Driving School cha jijini Dar es Salaam, mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa katika maeneo mbalimbali mkoani Njombe.
Sisi wote wengi ni wazazi na hata wale vijana wadogo, nadhani kama mtakwenda kushuhudia mtu ambaye ameathirika na madawa ya kulevya, hutataka hata mwanao atoke humo ndani. Madawa ya kulevya yanateketeza vijana wetu. Wanasema ni taifa, vijana ni taifa la kesho, lakini tunasema vijana ni taifa la leo. Ukishaanza kula madawa yale, nguvu zinapotea, huwezi kufanya kazi tena. Na sisi ndugu zangu wa Njombe, nadhani mtaji wetu mkuu ninavyoona ni nguvu zetu. Watu wa Njombe ni wafanyakazi wazuri sana, lakini kijana akishajiingiza kwenye madawa ya kulevya, kuna siku utajikuta uzeeni huna mtu wa kukutoa. Kwa hiyo niwaombe sana mshiriki, sio kuyabeba tu, toa taarifa. Usiyakimbie kuyabeba, lakini utoe taarifa. Ukimuona mtu akikwambia umbebee mzigo huo, basi tupe taarifa kwa njia yoyote. Kama mimi sihitaji hata kujua jina lako.
Mwingiliano wa watu wengi katika mji wa Makambako ni miongoni mwa sababu zinazotajwa na madereva hao, akiwemo Watukuzwe Mgaya na Seif Yahaya, kuwa ni sababu mojawapo inayochangia kuwepo kwa dawa za kulevya hususan bangi.
Mafunzo haya yatatusaidia sana, hasa kwa madereva ambao tuliokuwa nao mjini hapa. Wengi ni walevi, wengi ni wavuta bangi. Kwa hiyo tutawashauri na kuwaweka sawa waweze kuacha.
Dawa za kulevya kwa kweli tumeambiwa ni tufichue wahalifu ambao wanatumia haya madawa, na sisi tuwe walimu kuwafichua wahalifu wanaoendelea kutumia madawa ya kulevya. Tutafanikiwa pakubwa sana.
Ni kujenga ushirikiano kwa sisi tuliopata mafunzo, kujenga ushirikiano na vyombo vya usalama barabarani ili kuona namna gani tunashirikiana kupunguza hizo ajali kwa kupitia hawa madereva waliopo.
Mmoja wa wakufunzi wa mafunzo ya udereva mjini Makambako, Mwalimu Abbas Kasela, anakiri kuwapo kwa idadi kubwa ya dawa za kulevya katika mji huo wa Makambako kutokana na uwepo wa mapito ya mikoa mbalimbali ya kusini mwa Tanzania pamoja na nchi jirani, jambo lililokilazimu chuo hicho kufundisha somo la dawa za kulevya.
Hapa kuna interaction ya watu wengi, na ukiangalia ni mji wenye barabara tatu, mji ambao una barabara ya Songea, ni mji wenye barabara ya Mbeya na Iringa kwa maana ya Dar es Salaam. Lakini ukiachana na barabara, tuna njia ya reli na kituo kikubwa cha abiria pia kiko hapa Makambako. Kwa hiyo wageni kutoka maeneo mbalimbali ni wengi mno, na kwa mazingira hayo sasa, kadiri idadi ya wageni wanavyoingia hapa mjini, ndivyo pia idadi kubwa ya usafirishaji wa madawa ya kulevya inakuwa kubwa pia. Hili eneo likitoa madawa ya kulevya, maana yake ni rahisi kwenda Mbeya, ni rahisi kwenda Songea, ni rahisi kwenda maeneo mengine yoyote kusini mwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu ya mazingira hayo sasa tumejikuta walau almost karibu 75% ya madawa ambayo yanapatikana kwa kukamatwa na jeshi letu la polisi kwa maeneo haya ya mji wa Makambako, pengine tuseme na mkoa wetu wa Njombe kwa ujumla, sosi kubwa ni wapi? Ni Makambako. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kuleta mafunzo Makambako ni jambo zuri na la kupongezwa kwa kweli.
Frank Boma ni mratibu wa mafunzo hayo. Anasema kwa sasa wameshatoa elimu katika maeneo mengi mkoa wa Njombe yaliyosaidia kupunguza ajali za barabarani.
Hata tunafika mkoa wa Njombe tayari tumefanikiwa kupita katika wilaya za Makete, kwa maana tumeendesha mafunzo kwenye kata zote, lakini pia katika wilaya ya Njombe tunaendelea, lakini pia tupo katika sasa hivi katika wilaya ya kipolisi Makambako tunaendelea na mafunzo na tunaendelea kusambaza mafunzo haya mpaka katika wilaya ya Wanging'ombe ambapo wakufunzi wanaendelea kule wachache kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia wanafunzi wote au watumiaji wote wa barabara katika mkoa wote wa Njombe, kwa maana kwa kila kata. Niwaombe tu Watanzania wawe tayari kupata hizi elimu, kwa maana tunapoongelea swala la usalama barabarani ni swala ambalo linamgusa kila mwananchi, na niwasisitize sana Watanzania ili swala la kuhakikisha kwamba watu wanafuata sheria za usalama barabarani litoke kuanzia ngazi ya familia. Kila mmoja aone ana jukumu la kufuata taratibu hizi ili tuweze kupambana na ajali. Ili jambo tusiliachie serikali. Watanzania wote, kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe kwamba anazungumzia swala la kupambana na ajali ili mwisho wa siku tuwe na jamii ambayo ni salama.
Kwa kutambua umuhimu wa madereva wengi kutakiwa kwenda darasani, chuo hicho hadi sasa kinaendelea kutoa mafunzo hayo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Njombe kutokana na uhitaji wa madereva wengi. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Amiri Kilagalila.